Here we are in the city of Lystra.
Hapa tuko katika mji wa Listra.
We meet Paul and Silas.
Tunakutana Paulo na Sila.
And the Bible said that when Paul and Silas entered the city,
Na Biblia inasema wakati Paulo na Sila walipoingia katika ule mji,
they met a woman who was possessed with the spirit of divination
walikutana na mwanamke ambaye alikuwa na maroho.
and soothsaying.
Na Saul akasema,
And when this woman met Paul and Silas,
na wakati huyu mwanamke alikutana na Paulo na Sila,
he said that I know that you are the servants of the Most High God.
alisema, najua kwamba nyinyi ni watumishi wa Mungu.
Hallelujah. She was not saying so because she was a Christian.
Amen. Hakuwa anasema hivyo kwa sababu alikuwa Mkristo
Neither she was born again.
na ama alikuwa ameokoka.
But because she had a spirit of divination.
Lakini kwa hivyo alikuwa na roho.
So she could know these are men of God.
Kwa hivyo alijua kwamba hawa ni watu wa Mungu.
Hallelujah. And that's why the Bible tells us that we should test each and every spirit
Amen. Na ndio kwa sababu Biblia inasema lazima
so that we may understand and know whether it is the spirit that comes from God.
ndio tuelewe kwamba ni roho ambaye anatoka kwa Mungu au la.
Many times we have subjected ourselves to a spirit that we do not know where they come from.
Wakati mwingi tumekuwa chini ya maroho ambayo hatujui yametoka wapi.
Oh, it is not here.
Sio hapa.
But where I come from,
Lakini mahali ambapo ninatoka.
sometimes when you see people come in the church at 11 a.m. or 12 p.m.,
Wakati mwingine unapoona watu wakiingia kanisani saa 5 au saa 6, wameenda mahali,
they have gone somewhere where they can be told words of their lives.
wakati ambapo wameambia maneno huku kule.
Hallelujah. They are told that come, let's see somebody who will tell you who you are,
Amen. Wameambia njoo, njoo tuone mtu. Yule atakwambia wewe ni nani.
who will tell you what you are going through,
Yule atakwambia yale mapito unapitia.
who will understand your situation.
Yule ataelewa hali yako.
And they go in other doors that have two little doors with the funny colors.
Wanaingia katika tumilango tungine tudogo tudogo na rangi za kustajabisha.
Hallelujah.
Amen.
Utapata ziko na vitambaa za purple, red, some funny, funny colors.
Hizo kala za kustajabisha stajabisha.
Hallelujah.
Amen.
And today I'm told that they have upgraded.
Leo nimeambiwa kwamba
They call themselves doctors.
wanajiita madaktari.
They are no longer wagangas, but they are now doctors from Tanzania.
Wao sio waganga tena. Wao ni madaktari wa kutoka Tanzania.
Doctor from Makueni.
Madaktari wa kutoka Makueni.
Doctor from Mwingi.
Madaktari wa Mwingi.
I don't know why there's no doctor from Bunyore.
Na sijui kwa nini hakuna daktari wa kutoka Bunyore.
I don't know why there's no doctor from Luhyaland.
Sijui mbona hakuna daktari kutoka katika jamii ya Waluo.
Yet Jesus was a Luhya.
Na hivyo Yesu alikuwa Mluya. Amen.
Whatever they are told is true,
Kila ambacho wanaambiwa wanaona ni kweli, lakini sicho kutoka kwa Mungu.
but it is not from God. It is simply because these people have the spirit of divination.
Kwa sababu tu hao watu wana maroho
And they use that spirit to make some coins.
na wanatumia hayo maroho kutafuta pesa.
They use that spirit to make a living.
Wanatumia hayo maroho kutafuta uhai.
It is a business.
Ni biashara tu.
When I grew up
Wakati nilipokuwa nakuwa
and I become a cabinet secretary,
na nikakuja karani wa
I will ensure that these people register under companies.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And I make sure that these people are taxpayers
Na nitahakikisha kwamba anatoa ushuru
because they have companies.
kwa sababu wana makampuni.
They are making a living from these spirits.
Wanatengeneza hali ya kuishi katika haya maroho.
How come the church we are filing returns
Kwa nini kama kanisa tunatoa ushuru na hao watu hawatozi ushuru na wanatengeneza pesa mingi zaidi hata ile tunatengeneza kanisani?
and these people are not filing returns? And then they make so much money than what we make in the church? I know what you have given today.
Najua kila ambacho mmepeana leo.
If you had visited these people, you will have given double, even a hundredfold.
Wakati ambao ungekuwa umetembelea ungetoa mingi kuzidi hata mara 100.
But because it's a church, you just manage to give what you manage to give.
Kwa sababu ni kanisa, ulijaribu kupeana tu kila uliwezeshwa.
Hallelujah. So this is how this woman operated.
Amen. Ni sasa hivi ndivyo ule mwanamke alivyofanya.
And the Bible declares that the masters of the city
Na Biblia inasema Kwa sababu mkuu wa jiji
used to make much money from these people.
alikuwa anatengeneza pesa mingi kutoka kwa hao watu.
When you go in town in Nairobi,
Wakati unaenda katika jiji la Nairobi,
I don't know where, are we still in Nairobi? Here.
Na tuko bado tuko Nairobi, tuko diaspora
Or we are in diaspora. But now, when you come back home in Nairobi,
wakati utakaporudia rudi nyumbani Nairobi,
you will meet young men and women on the streets.
utapata watu wa jinsia ya kike na kiume katika barabara za jiji.
I'm told most of them come from Tanzania. I don't know why.
Ninaambiwa wengi wao wanatoka Tanzania, sijui kwa nini.
Or some old mamas.
Na ama kina mama wazee.
Some of them, I have met them where I live, and I found out that they were landlords.
Wengine nimekutana mahali kutoka mahali ninatoka nikajua kwamba wanamiliki majumba.
So they are there on the streets.
Wako katika zile barabara.
Saidia 10.
Nisaidie 10.
Saidia 20.
Help me with 20.
Saidia chakula.
Food.
Ninunulie tu mkate.
Buy me a bread.
I am told that in the evening,
Ninaambiwa kwamba jioni
someone will come with a vehicle.
mtu atakuja na gari.
I'm not saying uncle.
Sisemi mjomba.
But someone will come with a vehicle.
Lakini kuna mtu atakuja na gari na atawachukua kutoka kwenye ushoroba mmoja hadi mwingine, kwa sababu yeye ndio mmiliki wa ile kampuni.
And he will pick them from one street to another because he is the owner of the company. The masters of Nairobi, the masters of Nairobi, just like the masters in Lystra,
Wachungaji wa Nairobi, wakuu wa jiji la Nairobi, kama wale wakuu wa Listra,
when the lady practiced the spirit of definitions and soothsaying, the masters will collect funds
wakati yule mwanamke na mkuu atachukua ushuru kutoka kwa ile yale matendo.
from that activity. So the Bible says when Paul and Silas met them,
Biblia inasema wakati Paulo na Sila walikutana, waliumia sana ndani ya roho na wakakemea huyo mwanamke, na sio kwa vile tunavyowakemea kule Nairobi, katika kile
they were grieved in the spirit and they rebuked the lady. Not the way we rebuke them in Nairobi, in our rural home in Nairobi, home, when you come home.
kwetu kule nyumbani Nairobi.
Toka hapa. No, they didn't do that.
Hawakufanya hivyo.
They cast out the spirit from the lady.
Walitoa ule roho kutoka kwa yule mwanamke,
And they said, leave her alone.
wakasema ondoka.
And the Bible declared that immediately the spirit of divination left the woman.
Na Biblia inasema kwamba ule roho akaondoka kwenye ule mwanamke.
And immediately the masters received the information.
Na hivyo hivyo mkuu akapokea ujumbe na wakakasirika na wakasikia vibaya
And they were so mad. They were so aggrieved because their business has come to an end.
kwa sababu biashara yao imefika mwisho.
Unajua hata hapa Kenya saa ile corona iliisha, kuna watu walikasirika. Niliambiwa kuna hata rais kwa hii bara ya Afrika aliuawa na wandani wake wa serikali kwa sababu alikuwa amewazuia biashara za corona, kwa sababu as much as he was saying that there is no corona,
Hata hivyo alikuwa anasema hakuna corona,
funds from donors were not coming in.
pesa kutoka kwa wafadhili hazikuwa zinaingia.
So this is what was happening in Lystra.
Kwa hichi ndicho kilichotendeka kule Listra.
The masters were so much aggrieved.
Wakuu walikasirika zaidi,
They went to the magistrates.
walienda kwa wakuu wa sheria,
And they said, there's men, there are foreign guys here in the city.
wakasema kuna watu ambao sio wa hapa,
They are teaching our people traditions and culture
wanawafunza watu wetu mambo ambayo sio mazuri,
that is not good to be practiced with us.
Hayafai, hayo mambo hayafai kufanyika hapa kwetu.
Hallelujah.
Amen.
This generation of Peter,
Hiki kizazi cha ndugu Peter
they are lucky.
wako na bahati sana.
When they came in the church,
Wakati walipoingia kanisani
they found the instruments were allowed.
walipata kwamba kuna vyombo vya muziki vimekubaliwa.
During the Gen Zote time,
Kwa wakati ambapo
Even clapping hands in Church of God was a crime.
Hata kupiga makofi katika kanisa la Mungu ilikuwa shida.
If you are a man, you sing your Injili song,
Kama wewe ni mwanaume unaimba nyimbo za Injili,
one hand with the kitabu
mkono mmoja na kitabu,
and the other hand in your coat pocket.
mkono mwingine
You are supposed to be a gentleman.
ulifaa kuwa.
We have come so far.
Tumetoka mbali.
When I joined Olympic Church of God
Wakati nilipoingia katika kanisa la Mungu la Olympic, nikaingia katika huduma wa vijana.
and I joined the youth ministry, I can remember the first instruments we acquired.
Nakumbuka vyombo ambavyo tulivipata vya kwanza.
We acquired two speakers.
Tulikuwa na speakers mbili na kipaza sauti kimoja.
And one speaker, I'm not saying the church elders in terms of administration,
Sisemi wazee wa kanisa katika uongozi, wazee katika kanisa
but the elders in the church, they had to organize for those speakers to be stolen.
walipanga jinsi ambavyo hivyo vipaza sauti vingeibiwa.
Because it is a tradition the young people are introducing in our church.
Walisema ni jambo
A tradition that is unacceptable, leave alone to be practiced, even just to be heard.
ambalo halikubaliki. Wachana tu na hata kusikika tu.
I'm told the same happens in Kangemi.
Ninaambia kilifanyika pia kisa hicho Kangemi.
Clap for Jesus. We have come very far.
Pigia Yesu makofi, tumetoka mbali.
Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
So the masters went to the magistrates.
Mkuu alienda kwa wanasheria,
And they told the magistrates, disciplinary action must be taken.
akaambiwa wanasheria kwamba adhabu inapaswa kupewa hao.
These people must face the law.
Hao watu inafaa ukutane na sheria.
The law must take its course.
Sheria lazima iangaziwe, ichukue mkondo.
I know there's a learned friend here.
Najua kuna mwenzangu ambaye ni msomi hapa,
He will understand what I'm saying.
angeelewa zaidi kile ninasema.
So the Bible said that the magistrate sent Paul and Silas to prison.
Biblia inasema kuwa mkuu wa sheria alipeleka Paulo na Sila gerezani.
And the Bible declares that when they were subject to the sergeant,
Wakati walipeleka kwenye maaskari,
he was instructed not only to lock them in,
aliamriwa kwamba asiwafungie tu ndani,
but to lock them
awaweke ndani zaidi, ndani katika seli ya ndani zaidi.
in the inner prison. If you have never visited prison,
Kama hujawahi ingia katika gereza,
in prison there are layers.
katika gereza kuna sehemu.
2 years ago, my brother hit one of our cousins,
Miaka miwili iliyopita ndugu yangu alipiga,
and he was taken to Industrialia.
alikapelekwa industrial area.
That's when I knew that prison is not just a prison.
Hivyo ndivyo nilivyojua gereza sio tu gereza.
The first time I visited there,
Wakati nilimtembelea mara ya kwanza,
I was asked, ako jela ndogo ama kubwa? I said, no. My brother is not a child.
ndugu yangu sio mtoto,
He has a wife and a child.
ana mke na mtoto.
So he cannot be in the jela ndogo. Because that was my understanding.
Hivyo ndivyo ulikuwa uelewa wangu.
I was like, no, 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 no. When we say jela ndogo, we don't mean for the jela for children. But what we mean, it depends on the issue that brought him here.
Kila namaanisha kuwa katika sehemu ya jela inategemea na kosa ambalo lililomleta pale.
Hallelujah.
Amen.
So Paul and Silas, the sergeant was instructed to put them in the inner court, in the inner prison.
Paulo na Sila waliwekwa kwa jela ya ndani zaidi.
I am assuming the inner prison,
Najaribu kufikiria jela ya ndani zaidi, kuna milango mingi zaidi.
there are so many doors. So if you break the first door, there's a second door, there's a third door. I want to believe that it is a prison that the criminals are put there.
Nataka kuamini ni jela ambayo ina milango mingi.
Na magaidi wanawekwa kule ndani ama wafungwa.
Hallelujah.
Amen.
But that is not an issue for us now.
Na hiyo sio ya sasa kwa sasa hivi.
We are talking about the power in worship.
Tunaongelea kuhusu uweza wa kuabudu.
When Paul and Silas get into the prison,
Wakati Paulo na Sila waliingia katika jela,
they didn't mind that they were in prison.
hawakufikiria kwamba wako ndani ya jela.
Neither did they mind the inner prison they were in.
Hata hawakujali jela waliokuwa wamewekwa ndani.
Because they knew one thing, that they serve omnipresent God.
Walijua kitu kimoja, wanaishi Mungu anayeishi, wanaabudu Mungu anayeishi,
God that is everywhere.
Mungu ambaye yuko katika kila sehemu.
Be it on the street is there.
Ukienda barabarani yuko, nyumbani kwetu yupo, hata katika jela yupo, hata utuweke katika jela ya ndani, tutakutana na Mungu wetu kule.
Be it in our homes is there. Be it in the prison is there. Even if you put us in the inner prison, we shall still meet our God there. And they understood one thing.
Na wakaelewa kitu kimoja.
John chapter 4 verse 23.
Yohana mlango wa 4 mstari wa 23,
That the Lord is seeking the true worshippers
kwamba Mungu anatafuta waabudu wa kweli,
who shall worship him in truth and in spirit.
yule atakayemwabudu kwa kweli na haki.
Hallelujah.
Amen.
God is worshipped in spirit.
Mungu anaabudiwa kiroho,
Not in any other, not in any other place.
sio mahali kwingine popote.
Not in the temple.
Hata
You don't have to come here on Sunday to worship.
si lazima uje hapo Jumapili uabudu.
You are expected to worship God wherever you are.
Unahitajika kuabudu Mungu mahali popote utakapokuwa.
No matter the circumstances,
Usiangalie hali ambayo uko ndani.
you are supposed to worship God.
Unapaswa tu kuabudu Mungu.
Whether you'll be able to talk or not, you are supposed to worship God.
Ikiwa una uwezo wa kuongea ama huna, abudu tu Mungu.
The intercessors usually tell us that if you can talk, you can pray.
Waombezi huwa wanatuambia
If you can talk, you can pray.
ikiwa unaweza ongea unaweza kuomba.
But whether you can talk or not,
Ikiwa unaweza kuongea au la, unaweza kuabudu tu Mungu.
you can still worship. Hallelujah.
Amen.
Because worship is a lifestyle.
Kwa sababu kuabudu ni hali ya maisha, mtindo wa maisha.
Just the same way you live, you as long as you are alive, you can worship.
Ikiwa tu uko hai unaweza kuabudu.
You only need to be alive to worship.
Unahitaji tu kuwa hai ndio uabudu.
You do not need anything to worship.
Hautaki chochote kuabudu.
As long as you are still breathing, as long as your heart is still kicking,
Ikiwa tu mapigo ya moyo wako bado yapo,
whether you are in the hospital, you are in the prison,
ikiwa uko hospitalini ama katika jela,
whatever circumstances you are in, you are required to worship.
katika hali zozote uko ndani, unahitajika tu kuabudu, kwa sababu katika kuabudu
Because in worship, there's so much power.
kuna uweza na nguvu kubwa.
Hallelujah.
Amen.
So the Bible declares
Kwa sababu Biblia inasema
that Paul and Silas started to sing and to worship their God.
Paulo na Sila walianza kuimba na kuabudu Mungu wao.
They didn't mind where they are.
Hawakuangalia mazingira yao,
They didn't mind other prisoners what they will say.
hawakuangalia wafungwa wengine walikuwa wanasema nini.
When we start to worship here,
Wakati tutakapoanza kuabudu hapa,
there are other people who will be looking to us.
kuna watu wengine watakuwa wanatutazama,
There are other people who will not be able to worship.
kuna wengine hawataweza kuabudu.
Because they will say, how can I worship and Peter is watching me?
Wakati watauliza mbona niabudu na Peter ananitazama?
When Peter is lying down to worship,
Wakati Peter anapolala chini kuabudu,
someone will be saying, huyu anajifanya tu.
mwingine atasema huyu anafanya mzaha tu.
But Paul and Silas didn't matter.
Lakini Paulo na Sila hilo halikuwajalisha.
Whatever was happening in prison was none of their business.
Kile chochote kilikofanyika katika jela hakikuwahusu.
One thing they knew,
Kile kimoja walijua, walijua kwamba wanahitaji kuabudu.
that they were supposed to worship. They didn't mind whether they will come out of prison alive or dead.
Hawakujali iwapo watatoka katika jela wakiwa wazima ama wafu.
They didn't matter whether they will come out.
Hawakujali ikiwa watatoka nje.
They didn't matter whether even their people knows where they are.
Hawakujali ikiwa watu wao walijua mahali walipokuwa.
What was important to them was to worship.
Cha muhimu kwao ilikuwa tu kuabudu,
Because they understood there was power in worship.
kwa sababu walielewa kulikuwa na nguvu katika kuabudu.
Hallelujah.
Amen.
In Daniel chapter 3 verse 28,
Katika kitabu cha Danieli 23 kifungu cha 28 kuendelea,
To down there, the Bible introduces these three men,
Biblia inaleta wanaume watatu.
these young men.
Hao wanaume wachanga,
When according to the law of Nebuchadnezzar and his kingdom,
ikiwa katika sheria ya Nebukadneza na ufalme wake,
they committed a crime
walikuwa wamefanya kosa.
that its penalty was to be put in fire.
Hukumu yake ilikuwa kuwaweka ndani ya moto.
And Nebuchadnezzar instructed that furnace to be more 7 times.
Nebukadneza akaamuru kwamba tanuru lile liwe mara 7 zaidi.
Hallelujah.
Amen.
But this young man didn't mind.
Hawa hawakujali
Whether you put us in fire or not,
ikiwa utatuweka kwa moto au la.
even if you want to do it 15 times or 20 times or 100 times, we don't care.
Hata ukitaka kufanya mara milioni 1,
But we will not worship other things apart from our God.
hatutaabudu miungu wengine kuliko Mungu wetu.
We shall not subject ourselves to the rulers.
Hatutainamia viongozi,
We shall not subject ourselves to any other ordinances. We shall not subject ourselves to any other law.
hatutainamia miungu mingine, hatutaabudu miungu wengine.
But to worship the God of Israel,
Tutaabudu Mungu wa Israeli, yule anaweza.
who is able. We will not just worship him because he's able to take us out of fire.
Hatutamwabudu tu kwa sababu ana uwezo wa kutoa nje ya moto.
We will not worship him because the other day he took Daniel out of the den of lions.
Hatutamwabudu tu kwa sababu wakati mwingine alitoa Danieli ndani ya shimo la simba.
Whether we survive fire or not, we shall still worship our God.
Ikiwa tutatoka ndani ya moto au la, tutaabudu tu Mungu wetu.
We shall still worship our God.
Tutaabudu tu Mungu wetu.
People of God, no matter what you are going through, no matter the situation you are in, one thing is required of you:
Watu wa Ngong', haijalishi kila ambacho unapitia, haijalishi mazingira uliomo, kitu kimoja ambacho kinahitajika kwako, mwabudu tu Mungu.
to worship God. We meet another two ladies.
Tulikutana na mabinti wawili,
One called Martha and the other called Mary.
mmoja aliitwa Martha, mwingine Maria.
The Bible says
Biblia inasema
that Martha was going about the kitchen business.
Martha alikuwa tu kule jikoni.
Sijui kama alikuwa mama kanisa wa siku hiyo.
I wonder if she was Mama Church of those days.
But Mary sat at the feet of Jesus.
Lakini Maria aliketi chini ya miguu ya Yesu.
And even Martha came to complain.
Hata Martha akakuja kulalamika.
Sometimes when you sit at the feet of Jesus, there are people who shall come to complain.
Wakati mwingine unapoketi chini ya miguu ya Yesu kuna watu watalalamika.
Some of us who are ministers of the gospel,
Wengine wetu ambao ni wahudumu hapa,
even our spouses shall complain.
hata wake wetu na waume zetu watalalamika.
Saa zingine huko kwetu,
Sometimes
najua kuwa mzee kanisa wewe ndio unakuanga mtu wa mwisho kutoka church. Deacon ndio anakuanga kwanza kufungua church, alafu mzee kanisa ndio unakuanga mwisho kushafanya kila kitu, si ndio? Wife atakuwa church. Atoke masaa kama hii saa 8, si ndio? For that. Mfanye fanye mfanye fanye, kuna mkutano. Kuna nini? Pastor aseme twende tutembelee nani? By the time you are getting home it is 7.
Wakati unapofika nyumbani ni saa 1.
Hiyo kanisa haiwezi endelea bila wewe. Kwani hukujua uko na watu kwa nyumba?
You mean? Hivyo.
Lakini wamepika vizuri yao ni kina Martha. Are Martha in the houses? Are Martha in the house today? Martha's in the house today.
Martha katika nyumba ya Mungu.
Oh, did I just say Martha's in the house?
Nilisema tu kina mama. Alisema Martha.
Oh, nilisema Martha ama Martha?
There is Mother and Martha.
Wakati wao wanapika
Mothers.
na Martha. Oh, where, oh, okay, let me call it well. Where I come from, they're called Martha.
Mahali ninatoka wanaita Martha.
Marcha.
Marta, Marita. Marita.
Because Robert is robot. Na hiyo si shida ya matamshi.
Hallelujah.
Amen.
So Martha come and complain
Martha akakuja kulalamika,
that Jesus, can my sister see that I'm just going about this business alone?
yaani dada yangu haoni ninashughulika, mwambie aje anisaidie jikoni.
Can you instruct her to come and help? But Jesus responded and said,
Yesu akasema,
what you are doing is good.
kila unachofanya ni kizuri,
But Mary has chosen the best to sit at the feet of Jesus.
lakini Maria amechagua kizuri zaidi, kukaa chini ya miguu ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
If you're not going to do anything in this universe called earth,
Ikiwa utaenda hutafanya chochote katika hii sayari ya tatu inaitwa dunia, abudu tu Mungu.
just worship God. Just worship God.
Abudu tu Mungu.
Just worship God.
Abudu tu Mungu.
Whether you can give or not, just worship God.
Ikiwa unaweza kupeana au huwezi, abudu tu Mungu,
Because there's so much power in worship.
kwa sababu kuna nguvu zaidi katika kuabudu.
Hallelujah.
Amen.
Back in Daniel chapter 3,
Turudi katika Danieli kifungu cha 3.
the Bible says that the men that threw Shadrach, Abednego, and Meshach in the furnace, they got burnt.
Biblia inasema kwamba wale wanaume walitupa Shadrach, Meshach na Abednego katika tanuru la moto, wao wenyewe walichomeka.
But Shadrach, Abednego, and Meshach, they were not burnt.
Shadrach, Meshach na Abednego hawakuchomeka.
In fact, when the King Nebuchadnezzar came to look, to watch,
Wakati Nebukadneza alipokuja kutazama,
he said, did we not throw three men in the furnace?
alisema, hatukurusha wanaume watatu ndani ya tanuru la moto?
How comes there's a fourth one?
Ndani ikawaje kuna wanne?
And the fourth one looks like the Son of God.
Na wanne anaonekana kama mwana wa Mungu.
I don't know how Nebuchadnezzar knew that the other guy, the other person was like the Son of God.
Sijui ni vipi Nebukadneza alielewa kwamba ule wanne ni mwana wa Mungu.
But he said the fourth one looks like the Son of God because Jesus had appeared.
Alisema wanne anaonekana kama mwana wa Mungu kwa sababu Yesu alikuwa amejitokeza.
When you worship,
Wakati unapoabudu,
God will not only take you out of the situation,
Mungu hatakuondoa tu katika hali yako,
but he will come in the situation.
yeye mwenyewe atajidhihirisha katika hali hiyo.
Hallelujah.
Amen.
God had not to take Shadrach, Meshach, and Abednego to do a miracle to take them out of furnace.
Yesu hakuhitaji kufanya miujiza kutoa Shadrach, Meshach na Abednego nje ya ile tanuru la moto.
In our home in Nairobi,
Katika nyumbani kwetu kule Nairobi,
they say, Toka, Toka, Toka.
wanasema toka, toka, toka.
God did not have to do that.
Yesu hakufanya, Mungu hakufanya hilo.
He was present.
Alijidhihirisha.
When you worship God, he will be very present in your life.
Wakati unapoabudu Mungu, atakuwa hapo na wewe majira hayo,
And his power will be manifested in your life.
na nguvu zake zitaonekana katika maisha yako.
You only need to worship.
Unahitaji tu kuabudu.
Back in Acts,
Turudi katika Matendo ya Mitume.
from where we have read from chapter 16, verse 23 to 40.
Yes, kifungu cha 26.
The Bible said that when Paul and Silas sang and worshiped God,
Wakati Paulo na Sila waliimba na kuabudu Mungu,
the gates of the prison were loosened.
malango ya gereza yalifunguka.
Hallelujah.
Amen.
And even the sergeant cried with a loud voice
Hata mkuu wa gereza alilia kwa sauti kuu,
and wanted to kill himself.
na hata alitaka kujiua yeye mwenyewe.
But Paul cried with a loud voice and said that do not harm yourself, because no one has left the prison.
Lakini Paulo alipaza sauti akamwambia, usijiue, kwa sababu hakuna mtu yeyote mfungwa ambaye amekimbia.
We are all here.
Sote tuko hapa.
And the sergeant asked, what can I do to be saved?
Na mkuu wa gereza akauliza, nitafanya nini ili niokoke?
Lakini sasa wewe mama, tukimaliza hii service, enda nyumbani. Acha mzee nyumbani.
Mzee ameenda kushika mbili tatu. Akirudi wewe ni wazimu kuliko mwenye amekunywa vitu zake. Alafu unarudi unaambia pastor, ambia iko mzee wangu. Ambia yako mzee wangu abadilike.
Pray for my husband to change.
Vile sasa uko hapa majirani wamefurahi. Majirani wako na amani. So ukiingia tu hivi, hey, hiyo kisirani imekuja tena. When we meet at the fellowship at the pastor's house on Saturday, you start to say,
Unaanza kusema,
just pray for me.
niombee tu, mahali ninaishi shetani yuko.
From where I live, Shetani yako. The Bible declares,
Biblia inasema
Paul and Silas
Paulo na Sila
said to this sergeant,
waliambia huyu mkuu wa magereza,
you are healed.
umeponywa.
And the Bible said that the masters and the magistrates try to do some funny things.
Biblia inasema mkuu na wakuu wa sheria walianza kufanya sarakasi.
Unajua hii mambo ya kushikwa hii ya Kenya, kushikwa na kuachiliwa bila kwenda kotini, haijaanza leo. It started those days.
Ilianza kipindi kile
When the masters heard what had happened in prison,
wakati mkuu aliposikia kilichokuwa kimetendeka katika gereza,
they told the master, release these people to go.
waliambia mkuu wa sheria waachilie waende.
So the magistrate ordered the sergeants
Mkuu akaamuru maaskari
that let them go.
waachilie waende.
But Paul and Silas said,
Lakini Paulo na Sila walisema,
you persecuted us in the public.
ulitudhihaki,
You beat us in the public.
ulitupiga mbele ya watu,
How do you want to release us in secrecy?
mbona unataka kutuachilia kisiri?
Hallelujah.
Amen.
So the magistrates called upon Paul and Silas.
Sasa mkuu wa sheria akaita Paulo na Sila,
They begged them to leave
waliwaomba tafadhali ondokeni vile mnavyo.
at their own pleasure. And the Bible says that when they left the prison,
Biblia inasema wakati walipoondoka katika gereza,
they left with this very sergeant.
waliondoka na huyu mkuu wa sheria mwenyewe.
And they went to the sergeant at his homestead, and everybody there got saved.
Walienda na huyu askari katika nyumba ya kwa askari, na kila mtu yeyote aliyekuwepo alipata kuokoka.
I pray when you live here,
Ninaomba wakati unapoondoka hapa,
may you live in the power of God,
uondoke na nguvu za uwezo wa Mungu.
that everybody in your household may be saved.
Mtu yeyote katika familia yako aokoke.
Hallelujah.
Amen.
The power in worship.
Uweza wa kuabudu.
I want us to rise up on our feet.
Ninataka tusimame kwenye miguu yetu.
We can preach and preach and preach to the evening.
Tunaweza hubiri, tuhubiri, tuhubiri hadi jioni.
Hallelujah.
Amen.
But because we have dedicated ourselves that we shall dwell in worship,
Kwa sababu tumeamua kwamba tutakuwa katika ulimwengu uwepo wa kuabudu.
let us take a few minutes to practice it and carry the power of worship wherever we go.
Wacha tuchukue dakika kidogo tujaribu. Na tubebe uwezo wa kuabudu kila kokote tuende.
Because God is looking for the true worshipers
Kwa sababu Mungu anatafuta waabudu
who shall worship God in truth and spirit.
wale atamuabudu kwa roho na kweli.
And where there is worship,
Na mahali kuna kuabudu,
there's power that breaks each and every yoke.
kuna nguvu ambazo zinavunja kila yote.
There's power that loosens each and every prison's gates.
Kuna nguvu ambazo zinaondoa lango la wafungwa wote.
There's power in worship.
Kuna uweza katika kuabudu.
Hallelujah.
Amen.
Usinipite Mwokozi, Jesus. Unisikie Bwana, unapozuru wengine, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie Bwana, unapozuru na